Waza ni wamama wangapi katika Mafinga yote hii wamekusanyika kama hivi kwa ajili ya kumsikiliza Mungu anasema nini. Utagundua kwamba ni wamama wachache sana ambao wametenga muda kwa ajili ya Bwana. Kwa hivyo wewe ambaye Mungu amekupa neema kuweza kufika hapa, basi hakikisha kabisa haupotezi dakika.
Amina.
Akili yako inakuwa makini sana kunyaka kila kitu ambacho unajua hiki ni cha kwako.
Amina.
Kwenye mioyo yetu Mungu ameweka vitu vingi sana, lakini sio kila kitu ni cha kwako wewe. Kingine ni cha huyu hakimhusu huyu, na kingine ni cha huyu hakimhusu huyu. Kwa hiyo ukizubaa unaweza ukapita na cha kwako. Kwa hiyo ni kuwa tu makini. Ukisikia kuna sehemu imeguswa ni ya kwako, wewe sema hii ndio ya kwangu, na hapa ndio nimepona mimi. Amen. Amen. Jambo la ajabu ambalo Mungu ametupa sisi watumishi wake sio fedha, wala sio madini, wala sio majumba na magari. Ukiona mtumishi wa Mungu anajivunia magari, majumba, weka question mark, weka alama ya kuuliza. Kitu pekee ambacho Mungu amewekeza kwetu sisi ni neno lake tu. Neno tu basi. Kwa sababu neno likitamka kwako linafahamu unahitaji nini. Kwa hiyo neno linaenda linatengeneza mlango sehemu ambapo hapakuwa na mlango. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Neno likitamka kwako linafahamu huyu mtu kwenye mwili wake ana udhaifu fulani. Kwa hiyo neno linaenda kwenye udhaifu pale, alafu linakarabati vizuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitu ambacho gari haiwezi kufanya, nyumba haiwezi kufanya, lakini neno ambalo Mungu amewekeza ndani yetu lina uwezo wa kufanya kila kitu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo ni siku njema sana. Tutaanza hapa hivi. Wow. Kama unaandika unaweza ukaandika nguvu ya ufahamu. Nguvu ya ufahamu. Nguvu ya ufahamu. Nitaenda taratibu tu mpaka pale ambapo Roho wa Bwana atanisemesha zaidi, lakini tutaenda taratibu kwa kuangalia kidogo habari ya nguvu ya ufahamu. Wazungu wanasema the power of understanding. Nguvu ya ufahamu. Na ni vyema ukawa unaandika kwa sababu inawezekana siku moja ukakwama mahali, lakini ukakumbuka kwamba kuna siku ulifundishwa habari ya ufahamu ikakusaidia sana. Tutaanza kwenye kitabu cha Hosea 4 sura ya mstari wa 6. Tutaisoma pale alafu nitaeleza nini ambacho Mungu anataka kufahamu. Hosea 4 sura ya 6. Hosea 4 mstari wa 6. Aha, karibu some tu.
Tasoma Hosea 4 mstari wa 6.
Ndio. Ndio.
Neno la Mungu linasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Naam.
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako.
Ndio. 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 Wow.
Mimi nami nitawasahau watoto wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza vizuri. Anasema watu wangu wanaangamizwa. Sio watu wangu wanaangamia, hapana. Ni watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa nini watu wa Mungu wanaangamizwa? Wanaangamizwa kwa sababu wamekosa nini? Maarifa. Sasa lazima tufahamu kwanza haya maarifa ni kitu gani? Kwa sababu unaweza ukawa haujui maarifa ni nini, kwa hiyo ukajikuta unatamani kuyafahamu hayo maarifa, lakini kwa sababu hauyajui ni kitu gani, ukajikuta umeishia pale pale penye kuangamizwa. Haleluya. Sasa maarifa ni kitu gani? Kabla tujaendelea zaidi, maarifa ni ujuzi, maarifa ni elimu, maarifa ni ufundi juu ya jambo fulani.
Amen.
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 Maarifa ni ujuzi, maarifa ni elimu, maarifa ni ufundi juu ya jambo fulani.
Amen.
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 Kwa mfano, namuona Baraka hapa anarekodi. Pengine tungempa kamera kabla ya kumfundisha angeshindwa cha kufanya.
Amen.
Lakini kwa sababu kuna maarifa fulani amepewa kabla kwamba hapa unafanya hivi, hapa unafanya hivi.
Mm. Mm.
Sasa hivi ana uwezo wa kufanya bila hata kumwelekeza.
Amen.
Kwani kwa sababu tumeshampa nini? Maarifa. Amen.
Amen.
Amen. Kwa hivyo Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Amen.
Kwa nini wanaangamizwa? Kwa sababu hawana ujuzi juu ya mambo yao wenyewe.
Amen.
Hawana ujuzi, hawana ufahamu, hawana elimu, hawana ufundi juu ya mazingira yao wenyewe. Elimu yangu kwao haipo. Kwa hivyo ikija elimu nyingine ambayo si nzuri, wao wanaipokea na kuifanyia kazi, wanajikuta wameangamizwa, sio kwa sababu wanapenda kuangamizwa, ila wamekosa maarifa.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na maarifa yana nguvu zaidi ya chochote kile unachokifahamu wewe. Kwa sababu maarifa yana uwezo wa kukufanya wewe ukaishi maisha ya ushindi, tofauti na mtu ambaye hana yale maarifa.
Oh yes. Amen.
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 Sasa hivi wakati natoka nakuja hivi, mvua ilikuwa inanyesha. Kuna mtu alinyeshewa na mvua siku moja, Akapata maarifa ya kutengeneza nini? Mwamvuli. Si unaona eh? Kwa hiyo wakati wao umekaa unasubiri mvua ikatike, mwenye maarifa hawezi kusubiri. Yeye atachukua mwamvuli wake, atawasha, ataendelea kusonga mbele. Kwa nini? Yeye ana maarifa fulani. Haleluya. Haleluya. Kwa maarifa ni ufahamu. Maarifa ni elimu. Na maarifa yana nguvu zaidi ya chochote kile. Kwa sababu maarifa yanakupa akili ambayo pesa haiwezi kukupatia. Haleluya. Haleluya. Maarifa yanakupa kutawala mazingira yako. Unaweza ukawa kwenye mazingira fulani, lakini kama hauna maarifa juu ya hayo mazingira yako, ukajikuta unaangamizwa na mazingira.
Amen.
Mfano mzuri, nimeona wapangaji wengi wakihama nyumba zao kwa sababu wamesikia kwamba watu wakipanga pale kuna wachawi wanawaroga. Kwa sababu hana maarifa jinsi ya kuishi na mchawi, hana maarifa jinsi ya kuishi na mchawi. Hata kama nyumba anaipenda inabidi ahame, sio kwa sababu nyumba haipendi, amekosa tu maarifa.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo huyo mtu akipata mtu kumpa maarifa kwamba sisi hatukimbii mchawi, badala yake mchawi anafanyaje? Anafanya 1 2 3 ili akushinde yeye aondoke, fanya 1 2 3. Kuwa na uhakika kesho wengine wakikimbia nyumba kwa ajili ya wachawi, huyu mwenye maarifa hatakimbia. Kwa sababu tayari amepata nini?
Amen.
Ufahamu.
Amen.
Amepata nini? Maarifa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mungu amenituma nikupe maarifa siku ya leo.
Amen.
Na wewe na uhakika utakuwa nayo siku ya leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa maarifa yanapatikana kwa njia mbalimbali. Maarifa yanaweza kupatikana kwa njia ya kusikia. Unaweza kuandika maarifa yanapatikana au ufahamu. Unaweza kuandika vyote vile, ufahamu na maarifa ni kitu kimoja. Unaweza kuandika ufahamu unapatikana kwa njia mbalimbali. Ufahamu unapatikana kwa njia ya kusikia. Ufahamu unapatikana kwa njia ya kusoma, lakini ufahamu huo huo unapatikana kwa njia ya kuona. Kwa hiyo unaweza kuandika pale kusikia, kuona na kufanyaje? Na kufanyaje kanisa? Na kusoma. Kusikia, kuona na kusoma. Hizo ndio njia ambazo unaweza kupata maarifa kuzipitia. Mfano tu mzuri, ulivyoanza kumwamini Kristo, haukuamka tu usingizini ukasema kuanzia leo namwamini Kristo. Hapana. Kuna mtu ambaye alikuja akakusemesha, akakwambia kuna mtu anaitwa Yesu Kristo. Huyu ndiye ambaye ameufia ulimwengu. Huyu ndiye ambaye ana uwezo wa kusamehe dhambi. Huyu ndiye ambaye anafahamu wapi sisi tutakuwa baada ya maisha hapa duniani. Kwa hiyo ukimwamini huyu utaenda mbinguni siku moja. Usipomwamini huyu mtu hautaenda mbinguni siku moja. Na madhara ya kutokumwamini huyu utaenda motoni. Ila ukimwamini hautaenda motoni. Kwa hiyo alikupatia elimu fulani, alikupatia maarifa fulani, ukasema mimi moto siutaki. Kwa sababu moto siutaki, acha nifuate huyu Yesu. Kuna mtu anakuja akakuambia hayo maarifa.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Haukuwa nayo mwanzoni, lakini amekuja huyu mtu akupatia hayo maarifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Sasa aina ya maarifa ambayo mimi nataka niyazungumzie ni maarifa ya kiroho. Maarifa ya kiroho au ufahamu wa kiroho.
Amen. Amen.
Ufahamu wa kiroho.
Amen.
Ufahamu wa kiroho ni upi? Ufahamu wa kiroho ni uwezo wa kumwelewa Mungu kwenye viwango vikubwa tofauti tofauti kuliko mtu mwingine tu wa kawaida.
Amen.
Ufahamu wa kiroho ni upi? Ufahamu wa kiroho ni uwezo wa kumwelewa Mungu kwenye viwango vikubwa tofauti tofauti. Amen?
Amen.
Tofauti tofauti. Kwamba kama wewe unamjua Mungu kama mtoaji, lakini pia kuna mwingine anamjua Mungu kama mtu anayeponya, kama aponyaye. Lakini kama unamjua Mungu kama aponyaye, kuna mwingine anamjua Mungu kama mfariji. Kwa hiyo ufahamu wake yeye kwa Mungu umegawanyika. Sio tu anamjua kama Mungu anayeponya, hapana, bali pia anamjua kama Mungu anayefariji. Kwa hiyo akipitia kwenye magumu, badala ya kwenda kwa mama fulani kumueleza kwamba kuna magumu anapitia, badala yake anajua mimi namjua Mungu kama mfariji, kuliko niende kwa mama fulani, acha nimuite huyu Mungu.
Amen.
Tayari anaipata faraja yake pale.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna faida ya kupata maarifa ya kimungu, kwa sababu hata mambo yako yanakuwa na siri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mume wako amekuumiza, mume wako amekutesa mahali, kuliko uende kwa mama mwingine ukatangaza hilo jambo liwe kubwa, tayari mume wako anakosa heshima. Badala yake unaenda mbele za Mungu, unaambia Mungu, mimi nakujua wewe kama Mungu unayebadilisha. Kama ulibadilisha wengine, hata kwa mume wangu unaweza. Kwa hiyo ufahamu wako kwa Mungu unambadilisha mumeo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu kuchagua unataka umfahamu Mungu kwenye mazingira gani. Sasa Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo ukiwa unaombewa na watumishi wa Mungu kwenye jambo fulani, alafu kaona hawana matokeo yote yale, usianze kusema mtumishi hana upako. Biblia haielezi hata sehemu moja kwamba mtumishi akikuombea usipopokea hana upako. Hapana. Biblia inasema wewe ndiyo tatizo, hauna maarifa, sio mtumishi. Kwa sababu kazi ya mtumishi ni kutamka neno la Mungu kwako.
Amen.
Neno la Mungu likija kwako linakupa maarifa. Ukiyatumia yale maarifa yanaleta muujiza kwako. Lakini kama hauna uwezo wa kutumia maarifa, utabaki vile vile kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maarifa ya kiungu yana faida nyingi. Moja ya faida za maarifa ya kiungu ni kukupa wewe uwezo wa kuishi mazingira yoyote yale, sehemu yoyote ile, bila kuteswa na mtu mwingine yoyote yale. Kama ni kazini, kuna maneno mengi mabaya yanasemwa juu yako. Kama kuna watu ambao hawakupendi wewe, wakati wao wanapeleka maneno mabaya kwa bosi, wewe akili yako isikutume kwenda kujibizana naye. Badala yake wewe una sehemu yako, unaenda kwa yule, unamwambia baba, mimi nakujua wewe, wewe ni mtetezi wangu. Hata ainuke nani, umeshasema hivi, hatafanikiwa. Ulimi wote ambao unatamka mabaya juu yangu hautafanikiwa. Mimi maarifa yangu yananiambia mimi nabaki na neno lako. Neno lako linaniambia mimi mshindi. Mimi nabaki hapa kwenye ushindi. Uwe na uhakika bosi hata apelekee maneno mengi kiasi gani, neno la Mungu linaenda kwa bosi, linaweka uzio namna hii. Bosi anasikia maneno mabaya kukuhusu, akikutazama haoni mabaya. Kwa nini? Neno, maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini jambo lingine pia, hata mume wako wakati mwingine mnagombana au mke wako mnagombana, sio kwa sababu yeye ni mbaya sana kiasi hicho au wewe ni mbaya sana kiasi hicho, umekosa maarifa tu jinsi ya kuweza kuishi naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama akija na hasira, wewe una maarifa kwamba watu wa Mungu hawana hasira, watu wa Mungu ni wapole. Kwa hiyo akija na hasira, wewe unakuwa mpole. Mwisho wa siku unasema mbona mtu ni wa ajabu sana, nimekuwa mkali kwake, nimefanya mambo ya ajabu, lakini ananipenda tu, ananipenda tu. Inabidi abadilike yeye sasa mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Ni nani ambaye anaweza akawa mtu wa namna hii? Unamfanyia mtu mabaya, unamfanyia mtu mabaya ili akuchukie, badala yake anakupenda. Unajitahidi kwa kadri ya uwezo wako akuchukie, anakupenda. Mwisho wa siku unachoka, unasema nimejitahidi kila njia, huyu mtu anichukie, lakini naona anazidi kunipenda. Bwana, na mimi naacha kumchukia, na mimi naacha kumtesa, acha tu na mimi nimpende sasa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wamama wa leo, mume akija na hasira, na wewe unamuonyesha kwamba na wewe unajua kufuga kibwebwe. Hilo ndio kosa, kwa sababu umekosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maarifa ya kiungu yanakupa akili, yanakupa ufahamu wa kuelewa jinsi ya kuenenda na kila mtu. Na ndio maana watu wenye akili wana uwezo wa kuishi na kila mtu. Akili hii ya kimungu. Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Nampenda sana Mungu.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Watu wa Mungu, kama kuna vitu vya msingi vya kutafuta kwenye haya maisha, ni ufahamu wako juu ya Mungu. Ni ufahamu wako juu ya nani? Juu ya Mungu. Kwa hiyo nikuonyeshe jambo kidogo hapa. Sasa kuna aina nyingi za ufahamu kama nilivyokueleza. Kuna ufahamu wa mambo ya duniani na ufahamu wa mambo ya rohoni. Mimi nataka nizungumzie ufahamu wa mambo ya rohoni. Ili uwe Mkristo mzuri, usiwe Mkristo wa jina tu, ni lazima maisha yako uwe unayachunguza mara kwa mara. Unayachunguza maisha yako mara kwa mara, uwe unajitathmini. Hivi ikitokea Yesu anarudi leo, hivi mimi naenda kweli? Hilo ni swali lako la kila wakati. Hivi Yesu akija leo, mimi kweli naenda? Ni kweli mimi ni Mkristo? Ni kweli mimi nasali? Wakati mwingine mpaka nafunga na kuomba na sadaka natoa, lakini hivi Yesu akija leo akinitazama, anauona ufanano wake kwangu? Amen.
Amen.
Hilo swali litakupa kujua una ufahamu juu ya Mungu au hauna. Utakapogundua kwamba Yesu hapa akija siwezi kwenda kwa sababu kwenye eneo la uongo mimi ni mzuri sana hapa. Tayari unaona ufahamu unakupa kujua kwamba wewe huwezi kwenda kwa sababu wewe ni mwongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tayari akili ya kiungu ndani yako itakwambia shughulikia roho ya uongo kwanza.
Amen.
Ukishamaliza swala la uongo utajiuliza tena, hivi Yesu akija mimi naweza kwenda? Hapo katikati utagundua kwamba wewe ni mtu wa hasira. Kwa hiyo wakati unaendelea kujitathmini, ufahamu wa kimungu na kujulisha wewe ni mtu wa hasira, kwa hiyo utashughulikia hasira pia itaondoka. Mwisho wa siku utajikuta mambo mengi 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 yamekuondoka, tabia nyingi zimekuondoka. Sio kwa sababu anayekuongoza ana upako, sio kwa sababu anayekuongoza anamjua Mungu sana, hapana, ila kwa sababu ya roho ya maarifa ambayo Mungu amewekeza kwako, ambayo tunaita roho ya ufahamu.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Sasa ufahamu ni roho. Amen. Kumbuka nimekuambia kwamba ufahamu una nguvu, na pia nimekuambia ni ujuzi, ni uelewa wa mambo fulani. Lakini sasa huu ufahamu ni roho. Kama unavyosema hivi, huyu mama ana roho ya upendo sana, au huyu mama ana roho mbaya sana, au huyu mama ana roho ya kichawi. Uwe na uhakika ufahamu na wenyewe pia ni roho.
Kwa hiyo kama hauna ufahamu, maana yake ni kwamba hauna ujuzi, maana yake ni kwamba hauna maarifa, hauna ufundi juu ya mambo fulani ya rohoni, umekosa roho ya ufahamu. Kitabu cha Isaya. Unaona pale. Isaya 11:2.
Isaya 11 mstari wa 2.
Ndiyo.
Nitasoma.
Ndiyo.
Na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu,
Ndiyo. Roho ya hekima na ufahamu,
roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na kumcha Bwana.
roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na kumcha Bwana. Sasa angalieni, kuna vitu viwili hapa.
Amen.
Hii roho ya, ngoja soma tena hapo ngombe kitu, soma tena vizuri.
Amen.
Angalia anavyosema na roho hii na hizi roho zinatembea pamoja. Kwa hiyo ukikosa moja, hii nyingine hauna.
Amen.
Twende soma hapo.
Neno la Mungu linasema, na roho ya Bwana atakaa juu yake,
Naam. Na roho ya Bwana atakaa juu yake,
roho ya hekima na ufahamu.
roho ya hekima na ufahamu. Kama hauna hekima, wewe na uhakika hata roho ya ufahamu pia hauna, kwa sababu roho ya ufahamu inaenda na roho ya hekima. Kumbuka nimekuambia kinachosababisha wewe na mwenzako hampatani au mazingira yako unashindwa kuyatawala ni kwa sababu hauna hekima juu ya kuweza kuyasolve hayo mambo. Kwa hiyo roho ya ufahamu ikikosekana na roho ya hekima inakosekana, kwa sababu roho ya ufahamu inaenda na roho ya hekima.
Amen.
Roho ya ufahamu itakujulisha tatizo hili hapa, hiyo ni roho ya ufahamu.
Amen.
Lakini roho ya hekima itakwambia tunalitatua hivi. Amen.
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 Sasa hivi ukisikia tu mfano tu mzuri, napenda kutumia mifano ambayo ni dhahiri, iko kawaida, ni rahisi kuelewa. Ukisikia tu mume wako tumemwona yuko na mama fulani, tayari kwa sababu umekosa roho ya hekima, umekosa roho ya ufahamu, utatoka hapo ukiwa na hasira, unaweza kumfuata yule mama wa watu mwingine, pengine labda alikuwa hata hafanyi hayo ambayo umeambiwa, unaanza kuleta vurugu ya ajabu. Lakini ungekuwa na roho ya hekima, ungejiuliza, okay, nimeambiwa hivi, nifanyeje? Roho ya hekima inakuambia tulia. Namba moja, tulia. Tulia, usiende kichwa kichwa. Roho ya ufahamu ikisha kuambia tulia, hekima inakupa mbinu. Swala la msingi, tafuta siku ambayo mwenzako amefurahi vizuri, muulize mwenzangu, nilisikia kuna moja kuna mbili, lakini kwa sababu mimi nakuamini, sikutaka kukufuatilia, hebu nieleze alikuwa ya kweli au ni maneno tu ya watu? Nani mwanaume kukasirika akiulizwa hivi? Hayupo.
Amen.
Hayupo. Hata kama alikuwa kweli anafanya hicho kitu, kwa hekima uliotumia kumuuliza, lazima atakata jitathmini. Mbona huyo mtu badala ya kuja kwa hasira, kama anajua ukweli, mbona amekuja akiwa amepoa? Atakujibu pale hamna chochote, lakini wewe una uhakika nafsi yake itamsuta, hatarudia tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sina hapa dawa eh? Mama, sina hapa dawa eh? Eh, hii ni dawa. Lakini ukienda ukipaniki, nimesikia moja mbili tatu, sasa mimi nitakuonyesha, wewe umefanya na mimi nafanya. Sasa swali, je, umemkomoa nani?
Amen.
Umejikomoa wewe mwenyewe.
Amen.
Yeye akifanya wewe ukifanya hamna faida yoyote.
Amen.
Badala yake wewe unaumia na yeye mwenyewe anaumia. Ya nini yote hayo?
Amen. Amen.
Iruhusu roho ya ufahamu ikae ndani yako.
Amen.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana. Kwa roho ya hekima inaenda sambamba na roho ya nini? Ya ufahamu.
Amen.
Ukiwa unaomba mbele za Mungu, mwambie Mungu, naomba unipe hekima. Usisahau kuomba na ufahamu. Kwa sababu ukiwa na hekima huna ufahamu, ndio utagundua. Ukiwa na ufahamu hauna hekima, utagundua ndio pale kuna tatizo au hapa si uko vizuri. Lakini utashindwa kujua natokaje hapa. Kwa hiyo kitakachokupa mbinu ya natokaje kwenye tatizo hili sio tena roho ya ufahamu. Roho ya ufahamu inakujulisha, mama, umechukua mkopo, huwezi kulipa huu mkopo. Huwezi, utadaiwa hela nyingi. Tayari umeshachukua mkopo unao, lakini natokaje hujui, biashara ni ngumu. Roho ya hekima inakupa mbinu nzuri kwamba katika huu mkopo uliochukua, fanya moja, fanya mbili, fanya tatu.
Amen.
Hata kwa taratibu taratibu utamaliza deni la watu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini mtu ambaye hana roho ya hekima wala roho ya ufahamu, kinachokuja ni kuhama. Na hama. Si nimekopa Mafinga, naenda zangu hata Iringa huko mjini. Naenda kuanza maisha mapya. Sasa swali, je, umekimbia tatizo, umetatua tatizo? Umekimbia tatizo. Kwa sababu umekosa roho ya nini? Ya ufahamu na hekima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa roho ya ufahamu inaenda mbali zaidi. Leo mimi nataka tu nikupe vya jana na vya leo. Amen. Kwa hiyo sitaenda ndani sana, nitakuwa nagusia gusia, lakini mimi naamini nyinyi ni watu ambao mnamjua Mungu. Kwa hiyo mtaelewa vizuri. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nimeanzia mbali, nitakuja kumbelea utaelewa vizuri. Sasa ufahamu una nguvu kubwa sana ndani yake. Huu ufahamu unakupa mbinu nyingi za ajabu katika kufanya. Kwa mfano tu mzuri, ni nani ambaye kati yenu hapa? Nataka nionyeshe roho ya ufahamu inafanya kazi. Roho ya ufahamu ina uwezo wa kwenda, naweza nikaituma kwako, pap, ikaja ikakukagua afu ikaletea majibu.
Kwa roho ya ufahamu inaweza unatamani kumwambia mume wako jambo fulani. Mume wangu naomba unipe hata mtaji nifanye biashara fulani. Lakini unajua nikimwendea leo anaweza kanikasirikia. Kwa hiyo unaituma roho ya ufahamu, hebu nenda kakague, niambie hali ya hewa ikoje kwa mzee. Kwa sababu pesa zake sizione nazificha. Lakini unamwambia roho ya ufahamu, mimi nenda kagua. Roho ya ufahamu anaenda anakagua, alafu anakuambia leo hali ya mzee si nzuri, tulia. Unatulia. Amen. Amen. Na sisi wanaume tuna tabia moja mbaya sana. Tukiwa tuna pesa hatutaki kubugudhiwa, hatutaki kuombaombwa. Tukiwa tuna pesa tuna stress zetu na sisi. Kwa hiyo tunahitaji uje na hekima, uje utufariji. Mimi sina hela alafu niambie unataka hela ya mtu gani? Utakasirika bure. Ukiwa na roho ufahamu na mtuma roho ufahamu, hebu nenda kachunguze. Roho ufahamu anaenda anaangalia anasema, kwambie kitu leo jamaa yuko vizuri, tulia. Unatulia kimya. Baada yake unaonyesha tu mapenzi. Hujawahi kumkangia kayai, unashangaa unamkangia kayai. Naye anajiuliza mbona kuna kabinu kapa hapa? Kuna kabinu kapi hapa? Anakula kayai anajiuliza mbona mapenzi yameongezeka? Kumbe wewe una mtego wako. Roho ya ufahamu imekupa mbinu mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unamkangia kayai siku ya kwanza anakula. Siku nyingine anashangaa anakuja na unapa na kapepsi. Anajiuliza mbona mapenzi sio kawaida? Wewe una mtego wako. Alafu siku unamwambia roho ya ufahamu kakague tena. Anaenda anakagua afu akija anasema leo mambo ni mazuri. Ukimwambia baba, unajua kuna kabiashara nimekabuli kanahitaji 50,000 tu hapo, na mimi na 20 hapa 30 sina, hebu naomba niongezee hapo. Akikumbuka kayai na kapepsi, wewe ni uhakika atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu tayari roho ya ufahamu umeshaitumia. Amen. Sasa angalieni jambo hili lifuatalo, ili ujue nguvu ya roho ya ufahamu. Nini mimi hakika huyu mtu yuko hapo kwa sababu Mungu amesema na mimi. Kuna mtu anasumbuliwa na sehemu hii ya kushoto hapa hivi. Hapa hapa hapa. Sehemu hii hapa. Sio naweza kwenye nyonga meta, sio nyonga. Sehemu hii hapa inamsumbua. Kuna muda fulani nilisikia hii hali sana kwangu. Nikawa namuuliza Mungu kuna shida gani? Mungu ananiambia kuna mtu nakutana naye huko ana hii hali. Huwa haidumu. Inakuja kuna muda inakuja na kukamata, alafu inaachia. Mara nyingi ukiwa unaamka au ukiwa umefanya shughuli nyingi. Ukienda ukikaa tu sehemu moja, mfano umefanya shughuli zako ukikaa sehemu moja, ukiamka unasikia kuna namna fulani ya kukamata ambayo inaachia. Nataka nimponye huyu mtu au maumivu asijitokeze. Sinaona roho ya ufahamu inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nilimwambia mwanangu kuna ishara Mungu amesema na mimi huko kwa habari ya mtu mmoja, ila sikumalizia ni nani. Hiyo ndio maana ya roho ya ufahamu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mama, ni kweli si una hii hali inakusumbua eh? Mguu wa kushoto, sio wa kulia. Hapa hapa. Maeneo. Sio jamani, sio roho ya ufahamu ilivyo na faida. Kwani mimi nakaa na mama wa watu? Namfahamu. Lakini sio roho ya ufahamu ilivyo na faida eh? Yes, sasa mama hiyo hali naimaliza. Kabla ndio nasoma tutaimaliza. Amen. Uwe na amani. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ni furaha kuwa na roho ya nini? Ya ufahamu. Roho ya ufahamu haikupi stress. Roho ya ufahamu haikupi mateso. Roho ya ufahamu inakupa akili. Amen. Na ndio maana wakati wengine wanalalamika kuhusu corona, sisi watu wa Mungu tulikuwa na ufahamu. Tulikuwa na ufahamu. Unaona, watu wanahangaika, wanaenda huko na huko, wanajifukiza, wanafanyaje? Sisi tunajua jambo moja tu. Mimi najua jambo moja. Nina Mungu ndani yangu. Kwa hiyo Mungu ambaye yuko ndani yangu, ninajua roho ya ufahamu, nimeambiwa nisichangamane na watu. Kwa hiyo kwa sababu ya roho ya ufahamu itanipa hekima. Wewe tulia, fanya mambo yako utaratibu. Huna pa kwenda, tulia ndani na mkeo. Huna pa kwenda, tulia ndani na mume wako. Huna pa kwenda, tulia nyumbani kwenu. Usihangaike. Hiyo ni roho ya nini? Ya ufahamu. Lakini wasio na roho ya ufahamu, hofu nyingi zimewajaa. Hata akisikia hapo nje kuna mtu fulani anagonga, anashindwa anapata shida. Amekosa nini? Fahamu.
Amen.
Kwani sisi tumekufa watu wa Mungu?
Hapana.
Si tupo hai mpaka leo?
Amen.
Kuna mwenye corona kati yetu hapa? Si hayupo? Hata ukipata mafua usiogope, sio corona. Hayo ni mafua. Sisi ni watu wa Mungu. Mungu yuko ndani yetu. Hawezi kuruhusu udhaifu uingie kwetu. Maana udhaifu ukiingia, Mungu mwenyewe anajua upo. Na Biblia inasema hivi, anauondoa yeye mwenyewe. Kwa mtu wa Mungu haimaanishi hautaumwa. Utaumwa vizuri sana. Lakini kwenye kuumwa huko ndio tunakomuonea Mungu huko. Hauwezi kujua nguvu ya Mungu ya uponyaji kama hujaumwa. Haleluya. Haleluya. Mtu mwingine ambaye ameumwa akaponywa na Mungu, akisema Mungu anaponya, ana uhakika. Wewe ambaye hujawahi kuumwa ukiambia Mungu anaponya, unasema labda, lakini mimi nimesha kuumwa. Nimelazwa, nikaponywa na Mungu. Kwa nikisema Mungu anaponya, najua. Bila yeye ningekufa. Lakini kwa sababu naishi mpaka leo, aliniponya. Haleluya. Haleluya. Hiyo ndio faida ya roho ya nini? Ya ufahamu. Kuna mwingine anasema mbona mimi sijaonekana? Hakujua, tulia. Kuna mtu anasema mbona mimi hapo haijaguswa? Tulia. Nilikuwa naonyesha tu. Sema ukweli, hamna aliyewaza hapa.
Hamna aliyewaza hapa, sema ukweli. Hamna aliyewaza. Unaona yule huko, unaona? Mbona mimi hapo haijaguswa? Tulia huko huko. Unaona? Relax, tulia hapa. Haleluya. Haleluya. Yuko Roho wa Mungu mahali hapa. Sio Mungu ametubalansia eh? Tunasikilizana vizuri, mvua inaendelea. Wenye shida ya mvua wanapata na si hapa tunasikilizana vizuri. Mungu ana akili nyingi. Mungu ndio roho ya ufahamu mwenyewe. Kwa hiyo anajua kubalance mambo. Kwamba wanaohitaji mvua niwapatie na wanangu hapa niwabalansie kidogo.
Amen.
Kwa hiyo mtu ambaye anisikia hapa, si unanisikia vizuri?
Amen.
Huyo ndio Mungu wetu. Anayesikia maombi yetu. Haleluya. Jambo lingine, watu wa Mungu, mbinu ambazo anatumia shetani kutuharibu sisi ni kutuletea hasira za zisizo na maana. Unashangaa tu mtu ameamka asubuhi, sijui kwa nini natolewa kwenye somo langu nakuja huku. Kuna mtu anamponya hapa. Kuna mtu anamponya hapa. Utamuona tu hawezi kujizuia, lazima aseme ni kweli. Mtu umeamka tu asubuhi, hujakerwa na mtu yoyote, lakini umenuna, umenunia mpaka watoto, unaenda kwenye shughuli zako umenuna, huna hata furaha. Kwa Mungu anakutembelea kuambia mambo mazuri, anakutana na sura. Sasa Mungu akae na watu wa namna hiyo. Mimi nasema hivi, furahini. Tena nasema furahini.
Furaha.
Maana yake ni kwamba kuna hali yote ngumu inayoendelea. Jambo la kuhakikisha ni furaha inakuwepo.
Amen.
Hata kama kuna habari mbaya zinaendelea huko nje, wewe hakikisha furaha yako inakuwepo. Kwa sababu mwenye furaha anakaribisha majibu, lakini mwenye huzuni anakaribisha kilio.
Amen. Amen. Amen.
Umeelewa pointi vizuri? Mwenye furaha anakaribisha nini? Majibu. Maana mwenye furaha anakaribisha majibu. Mwenye huzuni anakaribisha kilio. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hasira zisizo na maana hazifai. Kama kuna mtu amekukwaza, msamehe tu, usihangaike naye. Si ndio? Hapo ndo tunakuponea hapo. Haleluya.
Amen.
Watu wa Mungu, mnaelewa vizuri eh?
Amen.
Haya, ngoja tuende mbele kidogo. Sasa ufahamu na maana moja. Hebu nifungulie Yohana 17:3.
Yohana 17 mstari wa 3.
17:3. Ndiyo.
Nitasoma neno la Mungu linasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndiyo. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli. Watu wa Mungu, hapo mnisikize vizuri. Hebu rudia tena vizuri.
Neno la Mungu linasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa ukweli,
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee. Eh?
Mungu wa pekee wa kweli, Yesu Kristo uliyemtuma.
Mungu wa pekee wa kweli. Amen. Sikiliza, kuna neno hapa, wakujue wewe. Wakujue wewe.
Amen.
Hebu rudia tena vizuri. Sikiliza kanisa. Rudia tena vizuri.
Nitasoma, na uzima wa milele ndio huu,
Na uzima wa milele ndio huu,
wakujue wewe.
wakujue wewe. Subiri hapo.
Amen.
Neno wakujue, kulingana na somo letu tunaweka neno gani pale? Kama huko tunaelewana vizuri. Neno wakujue hapo.